Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Fanuel Kiula. Nimewahi kuokoka, niliokoka mwaka 2004. Mzee wangu aliwahi kuokoka 2003. Lakini shetani alinipitia na nikaanguka. Niliamua kubadili mpaka dini. Ni mengi nimepitia, lakini namshukuru Mungu leo tena nimeamua kuingia kanisani. Naomba kuombewa sana.
Ah?
Nilipofikia pagumu.
Aha.
Amini, nilipofikia pagumu.
Ni kweli.
Nimeingia. Nimefikia pagumu sana. Sana tena sana.
Mm.
Unaweza ukaniona ukanichukulia kijana wa kawaida.
He's been crying all over.
Lakini nilipofikia Mungu tu ndo anajua. Shikilie Yesu, tumshikilie Mungu.
We should hold to Christ.
Upande wa pili kuna mengi makubwa.
The dark side is too bad.
Usishangae kuona kijana kama mimi nimevaa mabomu kuingia humu ndani, nikaja kulipuka nanyi, kwa sababu dini ya upande wa pili hakika impendi yoyote aliyekuwa Kristo.
Amen.
Tuwe makini na vijana, tuombe sana, maana kuna mengi yanaweza katokea kwa vijana kama sisi kujitolea. Ikiwa mimi mmoja wapo nilitaka kwenda kujitolea, nataka sehemu niende nikajiunge na makundi.
Aha. Manake ulikuwa na roho ndani ya kujitolea kuangamiza wengine.
Kuingia katika upande mwingine, utakapokutana na watu wengine watakuelekeza, watakufundisha.
Ndio.
Yaani utajazwa imani kiasi kwamba hata ule utakayemuona mbele yako utamwona hana thamani. Yaani utamwona thamani ni yule ambaye yuko upande wako wewe. Kwa hiyo kuna uwezekano vijana wengi sasa wanaondoka wanaenda kujiunga Somalia kwa ajili ya kuteketeza Ukristo. Lakini wenzetu tayari wamejipanga kutuangamiza sisi kwa silaha, kwa kujitolea wao kama wao kulipuka.
Ulikuja sasa, lengo lako lilikuwa ujiunge na kundi ili kuteketeza Ukristo.
Lengo lilikuwa nichukue passport nisafiri kuelekea Somalia nikajiunge na Al-Shabaab.
Kuja Dar es Salaam achukue passport.
He came to Dar es Salaam to take passport,
Akajiunga na makundi ya kuangamiza Ukristo.
to go and be with groups.
Maana yake amefundishwa kwamba Wakristo hawastahili kuishi.
Kweli.
Maana yake hapo ndani kwenye moyo wake kulikuwa na hasira juu ya Ukristo na juu ya Wakristo.
Inside his heart, he had anger towards Christianity.
Bwana Yesu.
Mnajifunza nini hapo?
What do you learn from him?
Na hayo hajawahi kuyasema hata kwa mama yake hajawahi kusema.
And he has not never said all
Hajawahi kusema.
Lakini kasimama kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu anaamua ayafichue hayo.
this to her mother. And God is revealing him on his altar.
Lakini ni mtumishi wa Mungu huyu, kuna huduma ndani.
Because he's a God servant. Because you want to be successful.
Imani iliyojazwa kwamba vipi kwamba labda mimi nikija nikalipuka
Imani uliojazwa.
It's because of the faith he was impacted on.
humu moja kwa moja nitakuwa naenda peponi.
Yaani ukija ukabeba mabomu,
Kafa na wanyinyi, yani kafa na Wakristo, kwamba mimi nitakuwa nimejitolea kwamba kuusogeza Uislamu mbele.
So they wanted him to
Ya kwamba ukija kwa mfano humu ukajilipua humu ukafa na Wakristo, ina maana umesogeza imani mbele, wewe unaenda peponi.
He was instructed to come with bombs in churches.
Maana yake hata mama alikuwa mawindoni pia. Sababu mama naye si Mkristo.
Mama Si ndugu.
Even the mother was a hunter also
Eh?
Si ndugu katika Uislamu.
because she's a Christian.
Si ndugu. Kwa katika Uislamu hiyo imani maana yake uui ndugu na uwa watu wengine.
Yaani mama si ndugu yako.
Mama sio ndugu yako. Kwa hiyo unaweza ukammaliza
He was told that a mother is not your is not your relative.
Ndugu yako Muislamu mwenzako.
ndugu yako Muislamu mwenzako. Hatuko hapa kuzungumzia imani nyingine vibaya.
We are not here to speak to other denominations, but
Kila mtu anaabudu anapojua yeye
everyone worships where he wants on his own faith.
kwa imani yake. Lakini tuko hapa Mungu kutaka kumfungua huyu kijana sasa, kumweka huru.
But we are here. God wants to open this young man here, to make him free.
Kwa hiyo hatuwezi kumfungua
So we can't make him free
kama tutagusa imani aliyokuwepo.
if you are not touching what he the faith he had.
Kwa hiyo usituchukulie vibaya.
So don't look at us on a bad way.
Ni nzuri kwa imani yako na kwa jinsi unavyoona wewe.
So it is good for your own faith and the way you see things.
Na sisi Ukristo wetu ni mzuri kwa imani yetu, kwa jinsi tunavyoona sisi.
And our Christianity is good on our own faith and the way you see us.
Peter, uko tayari kumpa Yesu maisha tena urudi?
Peter, are you ready to give Jesus your life?
Niko tayari.
Uko tayari kuanzia sasa?
And is,
Unataka kurudi?
do you want to go back?
Ndio.
Fuatisha sala hii. Sema: Baba Mungu wa mbinguni,
Baba Mungu wa mbinguni,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, nilikuwa nawaza mabaya juu ya wengine.
Mimi ni mwenye dhambi, nilikuwa nawaza mabaya juu ya wengine.
Ee Bwana Yesu, nisamehe.
Ee Bwana Yesu nisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima kuanzia sasa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima Kuanzia sasa.
Karibu ndani ya moyo wangu, ufanye makao kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Karibu ndani ya moyo wangu, ufanye makao kuanzia sasa, Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nimekupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimekupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tengeneza moyo wangu, karabati moyo wangu kuanzia leo, Yatengeneze mawazo yangu, moyo utoe chemichemi za uzima,
Tengeneza moyo wangu, karabati moyo wangu kuanzia leo. Yatengeneze mawazo yangu, moyo utoe chemichemi za uzima,
moyo utoe chemichemi za uzima katika jina la Yesu.
moyo utoe chemichemi za uzima Katika jina la Yesu.
Amen.